Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin, wa ba'd. Ndugu Waislamu, niwakumbushe nguzo mbili za saumu. Siku zote ibada hizi tunatakiwa tuzifanye ala basiratin, kwa ilmu, si kwa kubahatisha. Na kipindi hiki tuwaulize mashekhe na wanawazuoni juu ya masaili mbalimbali yanayohusiana na funga zetu, ili funga zetu zibaki kuwa salama. Inna likulli malikin hima wa inna hima Allahi maharimu. Kila mfalme ana mipaka yake, na mipaka ya Mwenyezi Mungu ni yale aliyoyaharamisha. Yako mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyaharamisha, usije ukayafanya hali ya kuwa umefunga, funga yako ikaja kuharibika. Tuwaulize mashekhe wetu, maimamu wetu, ili tuweze kuitekeleza funga hii kwa uyakini na kwa ilmu. Nguzo za kufunga ni mbili. Lisiyami ruknani, tunaelezwa nguzo mbili ambazo kila mmoja anatakiwa azijue. Nguzo ya kwanza ni nia. Nia, wa niyatu mahalluha fil qalbi, na nia mahala pake ni moyoni. Lakini wanawazuoni wametuelekeza pia talaffudhu biha, kuitamka si jambo baya, kwa maana kuijadidisha nia yako uliyoikusudia ukaitamka katika ulimi, unaitia nguvu ile nia yako ambayo umeikusudia katika moyo wako. Si vibaya kuitamka nia kama tunavyonuishana katika misikiti yetu, lakini hasa mahala pake ni moyoni. Sasa nia hii inatakiwa ipatikane kabla alfajiri. Usije ukanuia kufunga kesho nia ambayo umeileta baada ya alfajiri, funga hiyo itakuwa si sahihi. Man lam yubayit siyama qabla alfajri fala siyama la, hadithu rawahu Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, asiyelala na nia ambayo imepatikana kabla alfajiri ya kufunga kesho, huyo akifunga hana funga. Kwa hiyo nia ni lazima ipatikane kwamba wewe utafunga kesho, na nia hiyo ijikariri kila siku. Wako baadhi ya wanaozuoni wamezungumza, unaweza ukatia nia moja tu kwamba nitafunga Ramadhani yote, lakini lililo bora zaidi, kila usiku lazima utie nia kwamba utafunga kesho. Nia ni kitu muhimu sana. Innamal a'malu binniyat, hadithu muttafaqun alayhi. Malipo yote yatalipwa kwa kuzingatia nia. Kwa hiyo nia ni nguzo ya kwanza ambayo mnatakiwa muijue. Lakini nguzo ya pili ni kujizuia na vyenye kufunguza, min tulu'i alfajri ila ghurubi shams, tokea kuchomoza kwa alfajiri mpaka kuchwa kwa jua, wewe jizuie na vyote vyenye kufunguza. Tazama taarifu hii ya kisheria, haikusema al-imsaku anil akli wa shurbi, kujizuia kula na kunywa. Hapana, imesema na vyenye kufunguza, kujizuia na vyote vyenye kufunguza, kwa maana ni zaidi ya kula na kunywa. Laisa siyamu min al-akli wa shurbi, kufunga si kujizuia kula na kunywa tu. Innama siyamu min al-laghwi war-rafath, kufunga ni kujizuia na machafu na maovu yote. Kwa hiyo tujipange kujizuia na kila aina ya maovu na kila aina ya dhambi na kila aina ya jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelikataza. Maana yake ni saumul jawarih, kufunga viungo vyako vyote. Funga macho yako, acha kutazama vipitavyo Kariakoo, kila kinachopita unakisindikiza kwa macho. Funga macho yako al-akhi al-karim. Saumul jawarih, macho yako yasisindikize vitu vya watu. Funga macho yako. Funga masikio yako kusikiliza ya haramu. Mwezi wa Ramadhan unasikiliza music, unaangalia mambo, unasikiliza mambo yasiyofaa. Mwezi wa Ramadhan, funga masikio yako. Mikono yako funga, acha kula rushwa. Sema mimi sipokei rushwa kwa utukufu wa Ramadhan, wala sitoi rushwa kwa utukufu wa Ramadhan. Kuchukua haki ya mtu, kumpiga mtu, kudhulumu, mkono wako nao umeufunga kutenda la haramu. Miguu yako acha ifunge isiendee mambo ya haramu.
Saumul jawarih, funga viungo vyako vyote, mdomo wako usimtukane mtu, usimsengenye mtu, usimtete mtu. Na hii ndio itakuwa maana ya kufunga. Unafunga viungo vyako vyote. Lakini kama utafunga tu mdomo wako kutokula na kunywa, lakini viungo vingine ukaviacha vifanye yasiyompendeza Allah subhanahu wa ta'ala, falaysa lillahi haja, falaysa lillahi haja an tatruka ta'amaka wa sharabak. Mwenyezi Mungu hana haja ya wewe kuacha chakula chako na kinywaji chako, ni bora ule tu, ni bora ule, kwa sababu hujajua maana ya kufunga ni nini. Kufunga si kujizuia kula na kunywa tu, ni kujizuia na yote yaliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mengine ni ya halali, lakini mchana wa Ramadhan unaambiwa usiyafanye. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie ibada zetu za funga tutakazofunga. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuibariki nchi yetu, aendelee kuijalia kuwa ni nchi ya amani na utulivu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarehemu maiti zetu waliotangulia na mashekhe zetu ambao waliotufikisha hapa, birahmatihi wa huwa arhamur rahimin. Wa'lamu anna Allaha salla ala nabiyyihi qadiman wa amarakum bidhalika irshadan wa ta'lima, wa qala ta'ala wa lam yazal qailan alima mukhbiran wa amira, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أصحابه السادة الحنفاء، وخص منهم الأربعة الخلفاء أبا بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن ستة الباقين من المبشرين في الجنة، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله،